Tulikuwa na shindano ambalo tuliweka katika mtandao wa kijamii, social media. Lengo kubwa la shindanisho hilo lilikuwa ni kupanua wigo wa kutangaza vivutio vyetu vya utalii hapa Korea. Tumeona jinsi ambavyo wakati wa COVID-19 kumekuwa na kama msinyao fulani hivi wa mashindano wa maonesho, expos, travel expos umepungua sana kwa sababu ya kujaribu kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa katika wakati wa usalama, lockdown. Kwa hivyo tukaona ni nini basi tunaweza tukafanya ili kuwafikia watu wengi zaidi, ili kubakia kuwa relevant katika soko hili la Korea. Basi timu yangu hapa katika ubalozi wakasema hebu tuone namna gani tunaweza wafikia Wakorea wengi zaidi. Na Wakorea kwa bahati nzuri wako vizuri sana katika teknolojia ya habari, TEHAMA. Ubalozi uliendesha hilo shindanisho la Show Me Tanzania kwa kupitia akaunti yake ya Instagram kwa muda wa siku 10 kuanzia tarehe 31 mwezi wa 8 mpaka tarehe 10 mwezi wa 9. Ndio. Na baada ya kuwaletea hilo shindano, mwamko wake ulikuwa mkubwa ajabu. Kwa muda huo wa siku 10 tumepata watu zaidi ya 154 ambao walikuwa wanashindana kikweli kweli. Vigezo vikubwa tulikuwa tumeweka ni kwamba watume picha ambazo walizipiga wakiwa Tanzania, wakiwa wametembelea Tanzania katika vivutio vyetu mbalimbali vya utalii kama ni Serengeti, Kilimanjaro, Zanzibar ama sehemu yoyote ambayo ilikuwa inavutia kwamba ni ya kitalii. Kwa kuchagiza hivyo, tukaona tulete hilo shindano, na hilo shindano kwa kweli limefana. Tuliletewa picha zaidi ya 1103, na lilipofungwa walikuwa wanaendelea kutuambia kwamba wangependa kuleta zaidi, na tukawaomba pia walete wakiwa hapa hapa walete clips ama videos ambazo wamezijirekodi ambazo zinasema hadithi ama stories of their experience. Na clips walizotuletea ni nzuri mno, zinakufanya ujisikie kweli hawa watu wanaipenda Tanzania. They are really emotional and wanatamani watu wengine waijue zaidi Tanzania. Kwa hivyo kwa kupitia shindano hilo, watu wengine ambao walikuwa wameenda labda sehemu moja ama mbili Tanzania wakaona jinsi ambavyo wengine wametuma wakiwaeleza kwamba tumeenda huku na kule. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kupashana habari ya kile ambacho yeye alikuwa hajakiona. Kwa hivyo wakajikuta wanataka kurudi tena Tanzania. Kuna ushuhuda mbalimbali ambao wanaeleza kabisa kwamba wanataka kurudi Tanzania kwa sababu ya shindano hilo ambalo limeonyesha kwamba kumbe Tanzania waliofikiri kwamba wametembelea hajesha ni kubwa na bado ina vitu vingi sana to offer and to have a lifetime experience. Kwa hivyo tunajaribu kuendelea kupata maono mengine, mawazo mengine, kupata kupanua, maana hili shindano sasa limetuweka katika wakati ambao sasa hatuwezi kusimama, lazima tuendelee, lazima tulete mawazo endelevu, mawazo mbadala ya kuchagiza hao wafuasi wetu. Tumekuwa na kawaida, naweza kusema ubalozi kutumia maonesho ambayo yanakuwa yameandaliwa na wenyeji ama road shows ambazo tunaziandaa wenyewe, kwenda kwenye mikutano ya ana kwa ana. Hiyo ni kawaida ya balozi zote zinafahamu kwamba tunakwenda huku na kule. Lakini wakati wa COVID-19, wakati wa corona, hivyo vitu vingi vimesinyaa, hivyo vitu vingi vimedhoofika kwa sababu haturuhusiwi tena kukutana zaidi ya watu hata 50 ni ngumu sana kukutana. Na hata wakiwa 10 lazima kuwe na namna fulani ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na social distancing. Na hilo sasa tukaona ili tu remain relevant kwa watu wetu, ili tubakie kwenye wigo, lazima tutengeneze mbinu mpya. Tukabuni sasa kwamba kama tukitaka kuonekana kwamba Tanzania ipo Korea, Lazima iwepo katika vichwa vya watu wengi. Kama msemo wa Kiswahili wanavyosema, mara nyingi asiyekuwepo machoni na moyoni hayupo, basi hata huko ni hivi hivi, usipoonekana basi hutaonekana kabisa na watakusahau. Kwa hivyo kigezo kikubwa kilikuwa ni kutumia likes, wale waliokuwa wametuma picha zao, wale ambao walikuwa wamependwa zaidi ndio ambao tulisema wameshinda. Na tuliwacha wazi kigezo hicho, maana Wakorea lazima uweke wazi na ufuate vile wanavyotaka. Kwa hivyo wamepata likes nyingi, na katika jumla yao wote tukiangalia katika washindanaji 154, jumla ya likes ambayo sisi kwetu ni mtaji walikuwa ni 37,000. Katika uwezo wetu hapa, hata tungekuwa na pesa namna gani, kwa siku 10 kuwakutanisha watu 37,000 na kufanya mkutano na kuwaambia Tanzania ina nini, ina vitu gani, ni ngumu, haiwezekani. Lakini kwa kutumia mtandao wa kijamii tumeweza kupata watu ambao wanatufahamu, ambao sasa wameanza kuzungumza kabisa wazi wazi kwamba wanataka kutembelea Tanzania, wangependa katika siku za hivi karibuni korona ikipungua, kwa sababu kwao bado korona inawasumbua, watakuja Tanzania. Na tumewaambia Tanzania haina matatizo ya korona, maana tumeweza kufuata njia zote ambazo zinatakiwa kupunguza maambukizi, na Tanzania sasa hivi wakija watakuwa salama. Tumewaeleza kabisa kwamba Tanzania ina SOPs, Standard Operating Procedures ambazo zimekubalika kimataifa, na mpaka sasa hivi tumepewa hata ruksa ama kibali cha kuwa tunaruhusiwa kutembelewa, safety stamp na WTTC ambayo ni World Travel and Tourism Council imetupatia ile stamp, na wanafurahia kusikia kwamba tunacho hicho kitu. Kwa hivyo immediately tukifungua njia, tayari wameshaanza kusema wanakuja Tanzania kwa wingi kuja kutembelea. Kwa hivyo hizi ni juhudi endelevu za ubalozi, na tunaona kweli katika kipindi hiki ambacho haturuhusiwi kwenda huku na kule, lakini hii inaweza ikawa mtaji mkubwa. Immediately tukishamaliza gonjwa hili likiwa limeondolewa kabisa, basi tutakuwa tuna watu wa kutosha kutokea upande huu wa dunia kuja kutembelea nchi yetu. Ni jambo la kujivunia, timu yangu imeweza kupata matokeo haya chanya ambayo tunadhani tukiendelea namna hii, hata wakati ambapo mbele ya safari, Mungu atujalie uhai, tutakapokuwa tumefunguliwa hata kwenda kwenye mikutano huku na kule, tutakuwa tumepanua wigo mkubwa wa watu ambao wanatufahamu, wanatufuatilia na wanatusikiliza on daily basis. Kuona jinsi gani tunaendelea kujenga na kuimarisha mahusiano baina ya nchi hizi mbili rafiki, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Korea. Kwa kweli watu wengi wameonyesha mwamko wa kutembelea nchi yetu, wa kuifahamu nchi yetu, wa kushirikiana na nchi yetu. Na kwa kutumia mtandao huu wa kijamii tunatangaza mambo mengi, kujifunza Kiswahili, na watu wengi wameanza kuonyesha kutaka kuja kujifunza Kiswahili, maana tunalo darasa la Kiswahili hapa katika ubalozi wetu. Watu wengi wameonyesha mwamko wa kufahamu zaidi, kuja kufanya biashara na Watanzania. Tumetangaza pia kupitia ubalozi wetu huu kwamba tuna mazao mengi mazuri ambayo yanatumika kwa wingi hapa Korea, kama kahawa, wanakunywa sana kahawa, korosho tumeanza kuzidisplay katika mtandao wetu, tutaanza kupeleka kwa nguvu kabisa baada ya kuwa ziko katika hali ya kuonekana, maana ya kwamba packaging na yenyewe ni muhimu sana. Wao wanafuata sana standards za hali ya juu za kufanya biashara. Shindano hili pia limetuleta karibu sana na influencers na bloggers ambao pia ni mtaji mkubwa, na bloggers na influencers wameonekana kuwa very effective, wameonekana kuwa ni ukiwa nao jambo lako linakwenda haraka, linafikiwa haraka, maana wanakuwa na wafuasi wengi sana. Tunashukuru Mungu, zoezi hili limefanikiwa na limefanyika katika viwango vikubwa, na hili tunajua kabisa bila wasiwasi, bila kupepesa macho. Wakorea wanafuatilia kwa karibu sana maendeleo ya nchi mbalimbali wanazoshirikiana nazo, na Tanzania imeonekana kwamba ni kinara katika ukanda wetu ule wa Afrika Mashariki, na hili ni kwa kweli sifa na pongezi Zimwendee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye kwa juhudi kubwa, kwa nguvu zote, kwa maono makubwa amekuwa akiendesha nchi yetu kwa viwango vya juu. Na kila tunapokwenda kwenye mikutano, kila tunapokutana na wenzetu wanasema, Tanzania mnawezaje kufanya hivi? Tanzania mnawezaje kufikia viwango vya juu namna hii hata wakati wa corona? Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuamini pia kutuweka hapa kumwakilisha, na tumesema tutaendelea kutumia juhudi, mbinu mbalimbali na maono yake yanayotuongoza vyema kujenga Tanzania, kuendelea kujenga mahusiano mazuri baina ya nchi hii ya Korea na Tanzania, na najua wenzangu wengi, mabalozi wengi wanafanya hivyo hivyo katika nafasi zao. Niliona ni vyema kabisa kama ambavyo tulikuwa tumeleta katika mitandao yetu tukiomba ushirikiano kutoka nyumbani, na tumepata ushirikiano mzuri sana kutoka nyumbani, na tulipata watu wengi ambao walikuwa wana comment, wanatuletea ushauri mzuri tu kuhusiana na shindano hili kutoka nyumbani. Watu wengi walikuwa na comment, wanapenda zile picha, na hii ikawapa mwamko wenzetu huku kwamba kumbe hata wenye nchi yao, wananchi wa huu balozi wanafuatilia kwa karibu jambo lao, na wakawa kwa kweli wanapewa hamasa hiyo. Na tumeona ni njia mojawapo ya kuongeza mahusiano, kujenga na kukuza mahusiano ya kidiplomasia baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Korea kwa kutumia vivutio vya utalii, kwa kutumia urafiki unaoweza kujengwa kwa njia ya mtandao. Na hili ni jambo ambalo linapendwa sana kwa sasa hivi. Kizazi cha sasa hivi unatakiwa uwe umechangamka katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo nichukue fursa hii kipekee kabisa kuwashukuru Watanzania ambao wameshiriki vyema shindano hili, wameshiriki vyema kuwahamasisha Korea, maana ilikuwa Wakorea waliokuja Tanzania, lakini walikuwa wanapenda kuona kitu gani kinachoendelea kila siku, na hili shindano lilionekana ni shindano kinyang'anyiro chenye nguvu haswa kwa sababu Watanzania mlishirikiana na sisi. Tuendelee kujenga mahusiano yetu mazuri ambayo yanatupa maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kupendana zaidi kama nchi na nchi, ambayo yanatupa uhusiano bora kabisa wa watu na watu. People to people contact zinaendelezwa kwa sababu ya mambo na masuala kama haya. Asanteni sana, tutawaletea hivi karibuni zoezi lingine ambalo pia nadhani litakuwa na mwamko na hamasa kama ya hili lililopita.